Hamjambo wapendwa, kwa majina naitwa Steve Wekesa, nawaletea misheni ya kwanza ya kota hii ambayo inatoka katika nchi ya Serbia. Misheni hii ikiwa na kichwa cha ambacho ni Scared Atheist, ambapo tunakutana na mwanamke mmoja ambaye anaitwa Bisan. Bishan alikuwa na miaka 47. Bishan anapita nyuma kidogo hapo akiwa na umri wa miaka 20. Hapo alikuwa anasoma katika chuo kikuu. Bishan aliishi kwa karibu sana na rafiki zake na watu wake wa ukoo. Bishan alikuwa anapenda kuomba hata kama alikuwa haamini ya kwamba Mungu yupo wala shetani yupo. Bishan alikuwa na rafiki yake mmoja ambaye alikuwa anaitwa Velshaka, ambaye alikuwa jirani yake tena. Alikuwa anasumbuliwa sana na tatizo la nguvu za shetani. Velshaka ambaye alikuwa mwanamke wa familia yake, alikuwa yani na mume na mtoto wake wa umri wa miaka 3. Bishan siku moja Velshaka alisikia makelele ambayo haikuwa yanamsaidia, haikuwa ya muhimu. Velshaka alisumbuliwa sana na hayo makelele kwa muda mrefu, hadi siku moja akaamua kutafuta usaidizi kutoka kwa daktari. Hapo ndipo aliendea daktari mmoja ila akaweza kumsaidia. Alipofika kwa daktari, alipewa dawa ambazo zilikuwa zinamfanya anapata usingizi kila wakati. So alifanywa hivyo kwa muda mrefu sana. Kwa hakika hiyo dawa haikuwa inamsaidia, haikusaidia kufanya kumaliza tatizo lake. Ile hali aliendelea kuumia hivyo, aliendelea kusumbuliwa yani na hilo tatizo. So ilibidi watu wake wa ukoo wake wamkujie na kumhimiza ili akaweza kupata usaidizi kutoka pahali pengine. Hapo ndipo waliamua kumuitia makasisi kutoka nchi mbalimbali. Kasisi mmoja alimtembelea nyumbani kwake na akachukua Biblia yake moja akamweka kwa kichwa chake, nyingine kwa miguu yake, hapo akijaribu kumsaidia na kumaliza hilo tatizo. Lakini kwa bahati mbaya hiyo yote aliyoyafanya haikufaulu, haikumsaidia Velshaka. Velshaka alizidi kuendelea kuumia na hilo tatizo. Siku moja Bishan alipata hiyo taarifa. Baada ya kupata taarifa, alishindwa cha kufanya juu yeye hakuwa anaamini ya kwamba Mungu yupo na shetani pia yupo. So alipaki hivyo hivyo. Lakini baadaye akaamua hata kama hajui cha kufanya atamtembelea. Akatembelea Velshaka ambaye alikuwa ni jirani yake, akampata kwa kitanda amelala, hawezi amka, hawezi fanya kazi yoyote. So hapo ndipo alielezwa ya kwamba ya matatizo yake yote ambayo alikuwa nayo, akaelezea Bishan, akamwelezea ya kwamba alikuwa anapewa dawa ya kumfanya alale ili asisumbuliwe na hiyo tatizo, lakini haikuwa inamsaidia sana. So alimuomba kama anaweza msaidia kupitia kwa njia nyingine, si njia ya kupewa dawa ambazo zinafanya analala. So Bishan alimuhimiza ya kwamba kama angependa aweze kufanya ombi kwa pamoja hata kama yeye haamini. So Vishaka hakuzita, alikubali huo wito na akasema tufanye ombi kwa pamoja. Kwa hakika walifanya maombi, na baada ya maombi Bishan alirudi kwake, na baada ya kurudi kwake hakumsahau, aliendelea kumwombea na kumkumbuka kwa maombi yake ya kila siku. So hapo siku iliyofuata Bishan alirudi kwa Vishaka ambaye ni jirani yake kumtembelea, kumjulia hali mara tena. Hapo ndipo alipata Vishaka anaamuka, ametoka kwa malazi yake, anafanya usafi kwa nyumba yake, anapanguza vioo. Hapo Bishan alishtuka, au mshtuko ambao ulikuwa umejaa furaha. So hapo Bishan ndipo, kuanzia hapo hapo Bishan aliamini ya kwamba kumbe Mungu yupo na Mungu anajibu maombi, hata kama hakuwa anaamini kwamba Mungu yupo. Kuanzia hapo Bishan aliamini na hata mwishowe akaamua kukubali Mungu na kujitoa maisha yake kwamba atamtumikia Mungu, na hapo aliamua akabatizwa. So tunaambiwa ya kwamba sadaka yetu ya 13 ya kota hii Itatumika kufanya kujenga kanisa kule Belgrade. Hapo ndipo itatumika katika wana wa Mungu watatumia kumwabudu Mungu pale. Mbarikiwe.